Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwapata watoto wawili walioibiwa na msaidizi wa kazi za ndani, mmoja akijulikana kwa jina la Husna Gulman mwenye umri wa miaka 3 na mwingine akijulikana kwa jina la Mahdi Muhammad mwenye umri wa miaka 4, nyumbani kwa mganga wa kienyeji aliyefahamika kwa jina la Abdul Karim mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Kimara Baruti. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa watoto hao wamepatikana Januari 14 mwaka 2025 nyumbani kwa mganga huyo, ambapo walipelekwa hospitali haraka kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, lakini hawakukutwa na tatizo lolote. Kwa mujibu wa baba mzazi wa watoto hao anayejulikana kwa jina la Mohamed Kasim, amesema kuwa wameishi naye kwa muda wa siku 4 pekee, hivyo ilikuwa vigumu kutambua kama alikuwa na dhamira mbaya. Kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewataka wananchi kuepuka tabia ya kuchukua wasaidizi wa kazi za ndani wasiowajua historia au tabia zao ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kutokea. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.